Nabii Kabambe Bwana Boniface Yai
Ngoja kwanza, tulia. Hey.
ataweka mkono juu yako na kupaka mafuta ya mafanikio.
Hii ni kweli? Hebu ngoja turudie.
Bwana Boniface Yai ataweka mkono juu yako na kupaka mafuta ya mafanikio.
Eh? Boniface?
Mtapakwa mpaka oili, nchi hii hamtatoboa.
Haya bwana, haya.
Nakwambia nyie Wakristo mlioko hapa, Biblia inasema na Mungu atabariki kazi ya mikono yako, na asiyefanya kazi na miundombinu ya kazi na ajira inatengenezwa na serikali, watu wafanye kazi, watu wapate chakula. Sasa nyie mmekuwa maskini, mnakimbia mnaenda kuuziwa kitambaa cha upako, chumvi ya mapozeo, eh? Mnachukua mpaka engachifu za mme wako zikaombewe. Mme wangu siku hizi hatulii nyumbani, baba, mheshimiwa nabii, naomba umwombee atulie nyumbani.
Ila wanangu wa no reform mmenishinda tabia.
Akitulia nyumbani hauli, tuliza kiherehere, hana pesa, ndio maana yuko nyumbani.
Haya, ngoja tuwasikilize.
Naye anakuombea, Baba, katika jina la Yesu nafunga pepo la umaskini mtafungwa mpaka mapepo na mapepo, hiyo ngoma haitakaa sawa sawa. Pepo la kufunga ni Chama cha Mapinduzi na washirika wake. Mnacheka nyewe wakina mama, mnajua nyinyi. Nyie wote hapa mna namba za manabii nyie wote. Wote wote wote. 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 Mimi nasema haya kwa sababu nasoma neno, najua neno linavyosema.
E bwana e, e bwana e. Wewe, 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 akili kumkichwa. Mimi sipo hapo. Kazi kwako.
Na kwa sababu gani hilo wimbi limekuwa kubwa? Umaskini umekuwa mkali, hakuna miundombinu iliyotengenezwa na serikali ya watu kujiajiri. Sasa mmeanza kupoteza ramani.
Mimi nimemaliza bwana. Kazi yangu ni kukufikishia Mr. Reaction hapa. Teacher Zero.